Waswahili wamesema kwa kunena, ukistaajabu ya Musa hakika utayaona Firauni. Ni katika shehia ya Mtoni Chemchemu, shehia ambayo imenifikisha hapa kwa ajili ya kushuhudia na kupata maelezo juu ya tukio zima la vijana wawili waliokosana kutoana roho katika eneo hili kwa sababu tu ya tunda aina ya papai. Ukitaka kuyajua mengi, ungana nami Ibrahim Burhan kuweza kuyajua usiyoyajua. Nyuma kamera ni Mwarabu Mmadi.
Tulikuwa tumekaa hapo maskani, yani mtaani, ambapo sehemu ambapo kwa tunakaa vijana. Baada ya kukaa pale muda kama karibu na azana saa 2 hivi usiku. Baada ya kukaa nikakutana na vijana wenzangu upande wa pili wa barabara wamezunguruka. Itabidi mimi nikauliza wale wamezunguruka nini? Au pashatokea ajali? Kuna kijana akanambia itakuwa Saidi huyo, yani ndugu yangu. Kwenda pale tunafika, yani jambo la kwanza mimi kuangalia namkuta yeye, alafu namkuta anaongea. Sijamwangalia vizuri, namtazama kwenye mguu, namkuta yani tayari asharoa madamu mguu ule, anaanza kuongea Muhamadi sijui Madi, kwa sababu ndo jina la maarufu anaitwa Madi, Madi sijui kanichinja. Mimi nikamuuliza kosa nini? Sina kosa, katukuta hapo kanichinja, akasema sie wizi, wizi wa mapapai. Tukaenda Mwera kule kuchukua PF3 pamoja na RB ili apate matibabu. Kufika Mwera tukaambiwa hatuwezi kupewa PF3 wala RB kwa sababu muhusika hayupo. Tukamwambia muhusika yani hawezi kuja huko wala hawezi kufika kutokana na yupo kwenye hali mbaya kwa sababu kawaishwa hospitali. Lakini kupiga simu hospitali tukaambiwa kashaanza kupewa matibabu kutokana na majeraha aliyokuwa nayo makubwa, alafu ilikuwa anamwagika damu sana, kwa hiyo lazima kwanza awaishwe kupewa matibabu. Itabidi turudi tena nani KMKM pale hospitali. Kuja KMKM tukamkuta kweli kashatibiwa, lakini kalala. Akaja na askari ili ampeleleze, lakini kwa usiku ule hakufanikiwa kwa sababu ilikuwa kalala na kila tunapomwamsha haamki, na nadhani shindano ndo ambazo kwa zimemlaza kutokana na majeraha na damu nyingi alotoka. Ilikuwa kapachikwa drip. Itabidi ndo tukafuatilia pale, lakini ndo mpaka sasa hivi bado hajaja askari ambaye kwa wa kituo kile ili kuja kuchukua maelezo kwake.
Mimi nilikuwa humu ndani nikapigiwa simu na huyo kaka yake huyu. Mama Saidi kashapigwa panga la mguu, kwa hiyo tumpeleka hospitali. Sasa ndio pale mimi ile nguvu ya kunyanyukia nikaenda kule ilikuwa sinayo kwanza. Halafu kisha ndo nikapata muda nikatoka, akaja kaka yake huyo mwingine. Akaja na mbio akachukua panga na yeye akatoka. Sasa mimi yule kaka yake ndiye niliyemfuata. Nikasema huyu kashapigwa, nikamwambia yule kaka yake, wewe kama huyu kashaumizwa mpelekeni hospitali, wewe usende huko. Tena hakunisikiliza yule akatoka, na mimi ndio nikafuata yule kaka mtu. Walipokwenda huyu kashapelekwa hospitali. Na yule naye nikamkutia njiani anarudi.
Hilo kusema la ukweli, baada ya kutendeka tukio, unajua sisi ni vijana. Kwa hiyo pale kutokana na sisi lishafanyika tukio, tukataka tumuwahi huyo ambaye kwa kafanya tukio. Tukenda kwenda kwake tukasikia yeye ndani analombana na mke wake. Sijui wewe bora uliwe, mesha kuchoka, sijui na nini, sijui na nini. Tukamwita fulani, akaitikia yeye. Njoo, nije vipi? Njoo bana, kuna dogo umemchinja, njoo. Nije vipi? Sasa ikawa yeye anaongea kwa jazba. Pale itabidi yeye akafungua, lakini kufungua akatoka na shoka. Sasa baada ya kutoka na shoka itabidi mzee wangu mimi, yani baba yangu mzazi, akarudi nyuma. Ilikuwa na tochi, akarudi nyuma, akaanza kukimbia sana, na sisi wengine tukahofia kutokana na shoka ile. Kuhofia ile kukimbizana kimbizana, pana bati tukalelemea pale, itabidi tukaja juu mbio. Tunakuja juu mbio ndo tayari tunakuta sheha, askari jamii washafika. Tukaambia akatoka na shoka, twendeni, ndo itabidi tukaenda tena kwa mara ya pili.
Kusema kweli, sababu tulipopata taarifa hiyo tulijisikia vibaya sana, kwa sababu huyo mtoto si mgomvi. Sijawahi kusikia ugomvi na kugombana na wenzake au kuchinjana na wenzake, hali tukaipata kama hiyo. Kusema kweli, sababu tulihuzunika sana. Kwa hiyo tunachoomba serikali itusaidie, huyu mfanya kitendo kama hicho akamatwe, serikali ichukue mkondo wake.
Na moja kwa moja tutakwenda katika nyumba ya ambaye anatuhumiwa kufanyiwa tukio hili la kikatili, kwenda kuzungumza naye juu ya tukio zima la ukatili ambao amefanyiwa.
anauzungumziaje na hali ya ukatili huu ilianzaje anzaje? Pia katika upande wa serikali ya mtaa inazungumziaje tukio hili?
Juzi usiku mida kama saa majira saa mbili mbili humo, nilikuwa niko bondeni huko na wenzangu watatu wale. Sasa nikaja zangu hivi mpaka kufika mbele, mwenzangu mmoja akaona papai. Sasa kuona papai akaenda akapanda juu ya yule mpapai. Sasa baada ya kupanda, mimi nilikuwa pembeni tu kwa mpapai. Sasa yule anashuka akatokea, kuna bwana mmoja akatokea yule ananifanya hivi. Baada ya kutokea pale akaanza kuniambia mimi, wewe mwizi, mimi nilikuwa nakutafuta, sijui kwanza nina hasira na wewe, sijui hivi na hivi, maneno mingi akanambia njoo huku. Akanikamata hapa ukosi. Akaanza kunivuta pale. Baada ya kunivuta ndio nilikuwa mimi nina kisu kile. Sasa kile kisu nataka kumpa mwenzangu amenyele papai. Yule bwana akakipiga mkono hivi, kisu kikaanguka. Ile nitaka kukiokota na akakiwahi. Sasa mimi nikamanda kwenye makali. Akanichinja hapa mkono kidoleni na akaanza kunipiga pale, nikaanguka chini, akanipiga humu visu mguuni na huku kwenye mkono. Sasa pale baada ya pale mimi sijajua nini kilichoendelea. Kutokana nilikuwa damu nyingi zimemwagika hapa. Sasa sijaelewa lolote, mimi ndo nikapelekwa hospitali. Kwa sehemu kwenye mpapai ni mbali sana kwake. Ni mbali sana, ni masafa sana kwake. Yeye alikuwa anapita anatoka zake chini huku kwake na safari zake, ndo akanikuta pale. Nafahamu vizuri, na mwanzo alikuwa rafiki yangu, tunafuatana fresh, napiga story, nafanya kazi pamoja. Sasa ndo ikawa ile meta, nikawa sina machezo tena kule chini, sina habari na watu wa chini sasa kule. Sasa ndo jana kukutana na shangaa kaja kunifanyia hivi.
Hawa vijana kwa kweli chanzo chao hasa hatujakijua mpaka sasa, lakini ni vijana wote kusema kweli, sababu wote wana matatizo na ni wateja wa mambo ya ulevi. Kwa hivyo mmoja alimwanza mwenzie kwa kumshukuka, kamwibia matunda yake, ndo akaanza kumfukuza juu hapo kidogo, akamrenga visu vya miguu. Hata kufika kwao familia yake nayo baadhi ya marafiki na familia ikaja kwa Muhamadi, ndo ikaanza kushambulia mawe na kumpiga. Matunda yenyewe yalikuwa inavyosemekana ni mapapai. Alimtuhumu kuwa mwizi wa mapapai, ndo akaamua hiyo kumjeruhi kwa visu na kumpelekea maumivu makali aliyopata.
Swali tunalitupia kwenu wanajamii juu ya malezi ya watoto wetu, kadhalika upande wa jeshi la polisi kuto kutimiza majukumu yao kwa ufasaha na kwa usahihi zaidi. Nikusihi kuweza kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.